Kwa majibu yenu kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunahamia Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 569 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri Daktari Mwigulu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeshasimika mfumo wa malipo ya pensheni, yani TPPS, kwa waajiri wanaolipwa mafao na hazina, pamoja na kuskani majalada yote ya wastaafu kuyahifadhi katika mfumo wa malipo ya pensheni. Hii imesaidia mstaafu kupata taarifa na majibu yake kwa haraka pindi wanapotembelea ofisi za hazina ndogo zilizopo katika mikoa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusiana na mafao ya hitimisho ili mstaafu ajue mfuko sahihi anaopaswa kulipwa na aina ya mafao anayostahili kulipwa.
Asante. Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuongeza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, bado kuna matatizo mengi sana kwa wastaafu ambao wanastaafu, hasa katika kufuatilia haki zao. Mpaka wakati mwingine inapelekea wengine wanafuatilia mafao yao kwa muda mrefu, mpaka wengine kifo kinawakuta hawajapata hayo mafao yao. Serikali ina mpango gani wa kuboresha mfumo kuhusiana na wastaafu ili ule mfumo wa mawasiliano wastaafu waweze kupata fedha zao mapema? Swali la kwanza. Swali la pili, kuna tabia za baadhi ya waajiri kukawiza kupeleka yale makato ya wastaafu, kitu ambacho kinapelekea wastaafu wale wakati wanafuatilia wanakuta makato baadhi hayajafika au mengi tu hayajafika sehemu inayohusika. Je, serikali inawachukulia hatua gani waajiri hao ambao wanakawiza yale makato ya wastaafu?
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa
Tunaendelea na swali lako, hujaruhusiwa kuongeza.
Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia sana jambo hili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo alilolisema mbunge ni jambo ambalo serikali imekuwa ikilifanyia kazi kwa ukaribu sana, hasa kwa kuwaheshimu hawa wastaafu ambao walishalitumikia taifa letu na wengine kwa rekodi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema awali, tayari tumeweza kuweka mfumo. Hiyo yote nia yake ni kupunguza urasimu hasa uliokuwa unahusisha kufanya vitu kwa njia ya kianalogia. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao tumeshauweka, tunaamini hili jambo analolisema Mheshimiwa mbunge litakwenda kuisha kabisa. Na kwa kuhusu waajiri ambao wanakawiza mafao, jambo hili tayari tulishachukuliwa na Mheshimiwa Waziri anayehusika na sekta alilitolea kauli, na huo ndio msimamo wa serikali. Tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu sana, na endapo patatokea ambapo pana ucheleweshwaji wa makusudi wa aina hiyo, hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.